Jambo wana wa Mungu, Mungu ni mwema na siku zote. Leo nilipendelea sisi sote tuweze kujadili fundisho ambalo linasema nguvu ya maombi. Tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu uliendelea kutulinda, tumefika masaa kamili kama na jina lako lipewe sifa. Baba, sisi tuko watenda dhambi, tunatenda dhambi kwa kila wakati, tunakuomba uweze kutusamehe dhambi zetu na majina yetu endelee kubaki katika kitabu kyako cha uzima, urejeshapo mara ya pili tuweze kulaki mawinguni. Baba, tunakuonyesha tunaenda na fundisho ambalo linasema nguvu ya maombi. Tunakuomba utuongoze mwanzo hadi mwisho katika jina la Yesu Kristo, amen. Nguvu ya maombi. Fundisho hili tutaweza kulipata katika kitabu cha Samueli wa kwanza 2 mstari wa kwanza, neno nasema, kisha Hana akaomba na kusema, moyo wangu wamshangilia Bwana, katika Bwana pembe yangu imeinuliwa juu, kinywa changu chajisifu juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wako. Pokeeni neno la Bwana. Katika fundisho hili wanatuonyesha mama Hana, huyu mama Hana ambaye alikuwa hana mtoto na hakuweza kukata tamaa, alimlilia Mungu na watu wengi walimcheka wanapomwambia kwamba ni tasa. Hata na alikuwa anapokuwa kanisani watu wengi walimcheka wanaposema kwamba huyu mama ni kichaa, lakini mama huyu hakuweza kukata tamaa. Kama vile Penina aliweza kucheka mama huyu Hana, lakini mwisho na mwisho unapoendelea fundisho hili tutaweza kuona kwamba Mungu aliweza kumpatia mtoto ambaye ni Samueli. Hii inatuonyesha nguvu ya maombi ambayo mama huyu Hana hakuweza kukata na Mungu aliweza kumjibia. Hata na Danieli mwenyewe hakuweza kukata tamaa wakati alipokuwa katika shimo la simba, aliendelea kumlilia Mungu na kwa mwisho Mungu, kwa sababu ni Mungu ambaye anashughulikia watoto wake, aliweza kujibia Danieli huyu, na hii yote inatuonyesha nguvu za maombi. Ndugu na dada, nitaweza kuwasihi mchana wa leo tuweze kufahamu hii nguvu ya maombi na tuweze tukifanya mpangilio ya maombi katika familia zetu, kwa sababu maombi hii ni ya muhimu sana. Hata kama kila kitu kinaenda vizuri katika maisha yetu, tusiweze kumsahau Mungu wetu na tuweze kumuongea naye kupitia njia ya maombi. Hili ndilo fundisho niliweza kuhatarisha siku ya leo, na nitawasihi tukutane Sabato ijayo. Muwe na Sabato njema.